Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha inatarajia kutanua wigo wa utoaji wa huduma za afya kwa wakazi wa mkoa huo kwa kuwafuata mahali walipo ili kuokoa maisha ya wakazi wa jiji hilo. Haya yameelezwa na mganga mfawidhi wa hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha, Dr. Alex Ernest, alipokuwa akitoa taarifa ya utekelezaji katika robo ya pili ya mwaka wa serikali katika hospitali hiyo.
Kama hospitali tunatarajia kuanzisha huduma tunaita home based care. Home based care ni huduma ya nyumbani. Tunasema Mount Meru Hospitali inakufikia hadi nyumbani kwako. Kwa nini tunataka kuanzisha huduma hii? Tumekuwa na wagonjwa wengi ambao wana magonjwa sugu na wengine wana kansa, wanahitaji matibabu ya muda mrefu. Familia zimekuwa zikihangaika sana kuwabeba wagonjwa hawa kutoka majumbani na kuwaleta hospitalini. Kwa hiyo wanaingia gharama ya usafiri, wanaingia gharama ya matibabu na gharama nyingi. Lakini wagonjwa hawa tumegundua kuna ambao wanaweza wakaendelea kupatiwa matibabu wakiwa nyumbani na timu yetu ya wataalamu. Kwa hiyo tumedhamiria kufikia mwezi wa 8 tuanze huduma ya home based care kwa watu ambao wanahitaji palliative care, wagonjwa ambao wana magonjwa sugu, wanahitaji huduma saidizi ambao si lazima waje hospitalini. Lakini vile vile huduma ya mazoezi ya viungo. Kuna wagonjwa ambao wanakuwa wamepata changamoto mbalimbali, ajali, kuungua moto, wamefanyiwa operation, wanahitaji mazoezi ambayo tumeona kwamba inawachukua muda mrefu, lakini pia pesa nyingi kufika hospitalini. Kwa hiyo na hawa tutawafikia nyumbani. Tuna timu ya wataalamu ambao wana uwezo wa kutosha na ujuzi mkubwa. Serikali imewekeza zaidi ya shilingi milioni 200 katika ununuzi wa vifaa vya kisasa. Kwa hiyo tuko katika mchakato wa ununuzi na vifaa hivyo vitakavyofika, basi huduma hii tunaweza kuitoa hapa hospitalini, lakini na majumbani. Lakini pia tuna wagonjwa ambao wanahitaji nursing care, wanahitaji kupata huduma saidizi. Kuna wagonjwa wana vidonda vikubwa kutokana na sukari pamoja na changamoto nyingine ikiwemo kansa, wanahitaji kupewa huduma. Unakuta kila wiki lazima aje hospitalini, kila wiki gharama anayotumia ni kubwa, muda anaotumia ni mwingi. Tutatoka na kuwafikia wananchi wetu nyumbani kwa gharama nafuu kabisa. Tumeandaa timu ya wataalamu ambayo iko tayari na itafanya shughuli hizo kwa ufanisi mkubwa. Lengo letu nini? Kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa mkoa wa Arusha wanapata huduma bora na wanakuwa na afya njema, na hivyo kuchangia katika pato la familia na la taifa. Lakini pia tumeplani kuongeza wigo wa huduma za ambulance. Kwa sasa hivi hospitali ina ambulance 3 na hizi ambulance zote ziko hospitalini. Maana yake ni nini? Mgonjwa aliyoko Usa River akipata changamoto, wakati mwingine inamlazimu atumie usafiri wake kuja hospitalini. Foleni ni kubwa. Tumekuwa tunapata incidents nyingi za wagonjwa waliofia njiani wakiwa wanakimbizwa kuja hospitalini. Ni wengi sana. Na hii imetupa alarm kwamba tunapaswa kufanya kitu. Na moja ya kitu ambacho tunakifanya ndio hichi. Tunaongeza idadi ya ambulance, na ambulance hizi tutaziweka kwenye zoni. Kutakuwa na zoni tofauti tofauti, lakini tulisema tutaanza na zoni ya Usa River, kuna zoni ya pili Ngaramtoni, kuna tatu Njiro na nyingine itakuwa maeneo ya Kisongo. Lengo ni nini? Lengo ni ambulance hizi zikiwa na wataalamu zitakuwa zinakaa maeneo hayo, ili mwananchi anapopata changamoto, badala ya kuanza kutumia usafiri wake, hajui afanye nini na mgonjwa wake, Anahangaika, anakutana na foleni, anafika hapa baada ya masaa mawili, unafika tu kuja kupewa taarifa kwamba samahani, mgonjwa wako ametutoka. Lakini wakati anatoka naye nyumbani alikuwa ni mzima. Lakini kama angekuwa amebebwa kwenye ambulance ambayo ina vifaa, kwa sababu ambulance zetu zitakuwa na vifaa vya kisasa, manake huduma inaendelea. Wakati mgonjwa anatoka nyumbani, huduma anaendelea kupewa huduma. Kwa hiyo anafika hapa mpaka anafika hospitalini anaendelea kupata huduma, na atakapopokelewa ataendelea kupata huduma. Kwa hiyo tutapunguza vifo ambavyo vinatokana na misongamano. Na mnajua ambulensi zetu zinapewa barabara nafasi ya kupita, ni tofauti na gari binafsi. Kwa hiyo tumeliona hili kama hospitali na tukasema tuwafikie wananchi. Hii hospitali ni ya umma, kazi yake ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma na tunaokoa maisha ya watu na kupunguza vifo visivyokuwa na lazima ambavyo vinatokana sasa na kukosekana kwa hizi huduma. Na tunatarajia kufika mwezi wa 10 mwaka huu kuanza hii huduma. Tunaamini kwamba itakuwa ni mkombozi na itasaidia sana na itakuwa na wataalamu wetu wa kutosha na gharama zake zitakuwa ni nafuu sana.
Sambamba na hayo, mganga mfawidhi ametolea ufafanuzi malalamiko yaliyoibuka hivi karibuni na kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Umemwongelea mwananchi ambaye alikuja kupata huduma katika hospitali yetu. Nikiri tu kwamba ni kweli mwananchi huyu alikuja kupatiwa huduma katika hospitali yetu kutokana na changamoto ambazo alikuwa nazo. Na kutokana na changamoto alizokuwa nazo alikuwa anapaswa kupata matibabu ya dharura. Magonjwa ni faragha ya mtu. Sisi tunapo katika utoaji wa huduma tunasema faragha ya mtu sio kitu cha kukiongelea kwenye public, mpaka yeye akuruhusu kuongea ugonjwa wake katika public. Lakini itoshe niwaambie kwamba alikuwa na changamoto iliyohitaji huduma za dharura, na mgonjwa huyu alipatiwa huduma kama ambavyo inatakikana kwa kuzingatia taratibu na miongozo iliyowekwa na Wizara ya Afya na serikali. Changamoto kubwa iliyotokea ni tafsiri ya kile ambacho ameelezwa na watoa huduma. Kutokana na mwananchi huyu kushindwa kupata tafsiri sahihi, ilimpelekea kutoa taarifa zisizo sahihi kwenye vyombo vya habari. Niwaambie tu taarifa nyingi ambazo amezitoa kuhusiana na changamoto yake aliyokuwa nayo, matibabu, ambulensi, vidonge pamoja na mengine vilipotoshwa kwa kiwango vikubwa kutokana na kushindwa kufanya tafsiri iliyo sahihi ya maelezo aliyokuwa ameambiwa na madaktari. Kwanza napenda kujulisha umma, lakini na nyinyi waandishi wa habari kwamba hospitali haijawahi kuwa na kidonge cha milioni 3.5. Haijawahi kuwa, na niliongea katika interview kwamba hospitali, na narudia kusema hatujawahi kuwa na kidonge ambacho kinauzwa shilingi milioni 3.5. Lakini pili, huduma za ambulance zinazotolewa hapa, tunatoa huduma ya ambulance kupeleka watu hospitali ya kanda na hospitali ya taifa. Kutoa ambulance kutoka hapa kwenda hospitali ya kanda KCMC ni shilingi 60,000. Na niwaambie kati ya asilimia 45 hadi 50 ya wananchi wanakuwa hawana uwezo, tunawapeleka bure. Na kutoa ambulance hapa kuipeleka Muhimbili Dar es Salaam, namaanisha gharama yake ukitumia usafiri wa private ni milioni 1.8 mpaka milioni 2. Hospitali hii inawatoa wagonjwa hapa kwa Gharama karibu takriban 1,200,000 kumpeleka mgonjwa mpaka Dar es Salaam. Ambulance hizi ziko centralized. Nikisema centralized, maana yake ambulance haiwezi kuondoka bila idhini ya mganga mfawidhi. Kwa namna yoyote ile hauwezi ukafanya biashara na ambulance, kwa sababu ukifanya biashara na ambulance maana yake unafanya biashara na mganga mfawidhi wa hospitali. Malipo yote yanapita katika mifumo ya kiserikali, hakuna pesa yoyote inayopokewa mkononi. Mtumishi yoyote anayepokea hela mkononi anakiuka taratibu na tunawachukulia hatua kali kwa mtumishi yoyote yule. Tumeshafukuza watumishi watatu wa dirisha la malipo ambao waliwahi kwa nyakati tofauti kupokea pesa mkononi, kwa sababu ni kinyume na taratibu. Huo ni uhujumu uchumi, kwa sababu pesa hizi ni mali ya serikali na zinapoingia zinaenda Benki Kuu, wala haziingii kwenye akaunti, inaenda Benki Kuu, katika akaunti ya hospitali iliyopo Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo nipende kuwatoa hofu na kurekebisha kwamba hakuna huduma zilizotolewa kwa gharama zilizokuwa zimetajwa. Mgonjwa wetu tulimhudumia vizuri sana na alipata matibabu yaliyostahiki, na kama asingelipata matibabu hayo ambayo ni stahiki kwa kutumia dawa ambazo tulikuwa na uwezo nazo kwa wakati huo na kwa uwezo aliokuwa nao, ndio ambazo zimeleta matokeo chanya. Nipende tu kuambia kwamba bado tunaendelea kumhudumia na anaendelea kupata huduma katika hospitali hii hii. Kama hospitali ingelikuwa ina huduma mbovu, kama hospitali ingelikuwa inatoa huduma, naamini asingeliweza kurudi kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu. Niwatoe hofu kwamba kwanza niwaambie tulipata wakati wa kukaa naye alipokuja na tulimuelewesha vizuri, kwa sababu lilikuwa ni swala la uelewa. Tafsiri, alishindwa kutafsiri alichoambiwa, tulimuelewesha akaelewa, tumempatia matibabu na anaendelea vizuri sana. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi ya hospitali ni kuponya. Kazi ya hospitali sio kuua. Furaha ya hospitali ni kuona mtu yuko mzima. Tukimuona mwananchi anasema niliambiwa nitakufa sijafa, like sisi hatuwezi tukapata furaha kwa mgonjwa kufa. Sisi kazi yetu, furaha yetu ni mgonjwa apone kwa matibabu ambayo amenaa. Kwa kweli maendeleo yake ni mazuri, na nilimhudumia mimi mwenyewe, na mimi ni daktari by professional, kwa hiyo nilimhudumia na niwatoe wasiwasi, anaendelea vizuri, ametupa ushirikiano mzuri kwa maana nani, na anaipenda hospitali yake na anaendelea na kliniki hapa hapa, na dawa ambazo tumempatia kwa kweli zimemuondoa kwenye hatari ambayo alikuwa nayo siku aliyofika.
Pamoja na hayo, Dr. Alex Ernest amewataka wananchi kuendelea kuitumia vizuri hospitali yao, kwani serikali imeendelea kufanya maboresho makubwa, huku akiwahimiza kuwasilisha changamoto zozote wanazokumbana nazo wakati wa mchakato wa kupata huduma za afya katika dawati la huduma kwa wateja na ikibidi katika uongozi wa juu wa hospitali hiyo, na kwamba mtumishi yeyote atakayebainika na makosa mbalimbali atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Tuna jumla ya watumishi 502 wa kuajiriwa kwa ajili ya kudumu, 148 kwa ajira za mkataba. Ukijumlisha hapo unakuwa na watumishi karibu 650. Ni watu wengi. Wote wanaweza wasifanane tabia, lakini wote tunaongozwa na taratibu za matibabu. Wale ambao wanashindwa kufata taratibu ni wajibu sasa, na kwa sababu tuna vyombo husika, tunashughulika nao kwa kupitia vyombo husika. Hatupendi kuonyesha kwamba tuna nani, lakini ni waeleze tu kwamba Katika kipindi cha miaka 3 zaidi ya watumishi 8 wamefukuzwa kazi. Zaidi ya watumishi 10 mashauri yao yako katika hatua mbalimbali, na zaidi ya watumishi kama 6 walisimamishwa kazi kwa zaidi ya kipindi cha mwaka mmoja. Na mwaka jana watumishi 3 leseni zao zilisimamishwa, na hata mwaka huu kuna watumishi wengine 2 wamesimamishiwa leseni. Tumeweka mechanism ya kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinapojitokeza zinatafutiwa ufumbuzi wa haraka. Na moja ya ufumbuzi wa haraka ni pamoja na kuitoa hiyo changamoto kwenye chaneli husika. Kwa mfano, umeona huduma sio bora, nenda katika kitengo cha customer care, utawaeleza, wao watatuletea kwetu, au la, njoo katika ofisi za utawala ili uweze kupata maelezo na changamoto yako kupatiwa ufumbuzi. Nitoe rai kwa wananchi wote. Kwanza, unapopata changamoto yoyote ya kiafya, ni vema sana kufika katika mamlaka husika ili uweze kupata taarifa sahihi na changamoto hiyo kupatiwa ufumbuzi.